Okay. Naongea na Afande Masudi. Hey. Afande Masudi, ya. Naomba samahani, nenda nyumbani kwangu. Nenda nyumbani kwangu, mwanamke wangu amefanyiwa kitendo cha unyama, anabakwa mke wangu, please. Nakuomba. Afande, nakuomba sasa hivi fanya haraka. Ufanye wepesi, nenda kamuokoe mwanamke wangu. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nipo tayari kufanya kitu chochote. Afande, naomba unisaidie.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wanakisiwa kwa moyo wenu wa subira na upendo. Mmejitokeza, mmepoteza nguvu na muda wenu katika ibada hii ya kumstiri mama yetu. Mungu awabariki sana. Lakini vile vile napenda kusisitiza moyo huu wa upendo na mshikamano usiishie hapa, kwa sababu hii ndiyo dira ya maendeleo ya kisiwa chetu. Bila kupendana na kushirikiana hatuwezi kupata maendeleo ya kweli. Narudia kusema tena, Mungu awabariki sana. Samani. Halo? Eh? Ah. Sawa. Mniwie radhi kidogo wana kisiwa. Kuna tabia ambayo imejitokeza katika kisiwa chetu, ni tabia ambayo inapaswa kupigwa vita kwa nguvu zote. Tabia hii haina sura ya kuvutia katika kisiwa chetu. Nimepokea taarifa za matukio ya uvamizi na ubakaji ndani ya wiki hii moja. Nimepata matukio takribani mawili. Hii inanisikitisha sana. Kwanza, siku tatu zilizopita, Bi Farida binti wa marehemu alifanyiwa uvamizi na akabakwa. Wakati bado tunaendelea na uchunguzi kutafuta wahusika, hapa napokea simu ya tukio lingine ambalo linashabihiana na hilo. Sijapenda, nitalifuatilia hili jambo na wahusika watafikishwa katika vyombo vya sheria. Hii simu ambayo nimepokea sasa hivi ndugu zangu ni simu ambayo inamhusu mke wa Yasini, naye amefanyiwa vitendo hivyo vya kikatili sana. Kwa hivyo kutokana na dharura hii, mimi naomba niondoke haraka iwezekanavyo.
Naomba utulie. Sawa? Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Ndio. Afande Mau hapa. Naomba msaada wa dharura.
Nipo kisiwani, nyumba za Kota. Basi sawa. Haraka sana.
Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau, nikikupa kisogo tu.
Hivi hao mliowakamata kuwahoji wameshindwa kabisa kumtaja mwenzao alipo?
Mbona mhusika tushamfahamu na tuko mbioni kumtia nguvuni, lakini pia tumewaachia wale tuliokuwa tumewakamata baada ya kubaini kwamba sio wahusika.
Bora hata usingewaachia, ungeendelea kuwasweka ndani. Kitendo tulivyoachia wameenda kubaka.
Yaani mliowaachia ndio wameenda kubaka. Sasa hapo ni ushahidi gani mnaotaka askari? Ina maana hiki kisiwa hamna sheria kabisa. Au mnakula nao hao vibaka?
Unasemaje? Unanivunjia heshima? Hivi unazijua sheria na vifungu vyake? Naomba unisikilize. Kuanzia sasa usije kuniuliza chochote kuhusiana na maendeleo ya kesi ya dada yako. Serikali itafanya wajibu wake.
Hussein, unahitaji shilingi ngapi ili uweze kufunga domo lako? Maana nakuona una kihelehele cha kufahamu mambo yangu.
Hivyo unadhani kwamba ile inaweza kununua kila kitu? Mimi ni mtu ambaye nina utu. Kwa hiyo naomba acha kunirubuni na hivyo visenti vyako.
Nakuona umekuwa jasiri sana eh? Sana eh? Angalia usiuponze mdomo. Kumbuka bado mimi ni bosi wako. Nina haki ya kukuagiza chochote na ukafanya.
Unataka nini kutoka kwangu?
Kumbe naye muoga namna hiyo eh?
Kumbe na wewe siku ile ulikuwa na kipusa, si ndio?
Mimi ndo nilimteka Farida na Kipusa na tulitumwa na Yasini, na hata Zai mke wa Yasini mimi ndo nilimbaka.
Ukiwa na maana gani? Yaani unataka nikuone ulivyokuwa ni mshenzi. Unategemea kwamba mimi nitakuogopa, si ndio?
Ndiyo. Na ndio maana nilikuwa nataka mtu kama wewe, mtu jasiri. Nahitaji mimi na wewe tuunde kikosi kwa ajili ya kusafisha hiki kisiwa. Washenzi, wagaigai wote tunafekelea mbali.
Yaani hebu sikiliza. Yaani hata kama ndio unataka sijui kufanya vitu gani hivyo, sio kwenda kumbaka mtu mwingine afu unataka uniingize mimi kwenye mambo yako.
Sikilize, Yasini alinipa kazi afaka nizingue langu akimbia nayo, na ndio maana nikamkomoa kumbaka mke wake Zai.
Kwa hiyo unatakaje?
Nisikilize, nakuhitaji ungane na mimi, nakuhitaji tusafishe kisiwa, tukisafishe. Najua una mambo mengi wakati huu, fanya yote, ukimaliza unajua pa kunipata. Nakuhitaji mwanangu, kama sikuwepo vile.
Yaani baada ya kunitetea matatizo ndio umeamua kujitokeza sasa, si ndio hivyo? Hivi mwanaume ni mshenzi kiasi gani?
Mke wangu, kwanza naomba utulie. Najua ni kiasi gani inauma, ila naomba nikuahidi kitu. Lazima walipie.
Walipie au wewe ndio ulipe pesa za watu? Hivi Yasini, kwangu unakosa nini? Niambie, kwangu unakosa nini? Ukamfanyia unyama binti wa watu, ukambaka binti wa watu. Yasini, sikuwahi kuwaza kama dhambi za mtu mwingine naweza nikabebeshwa mimi. Sikuwahi Yasini, sikuwahi. Yasini, toka! Toka nyumbani kwangu, singakutia watu. Toka! Toka Yasini, toka! Toka Yasini!
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi.
Ah. Mke wangu.
Naomba ufungue mlango, nataka kuingia ndani.
Mbona kama una haraka sana?
Alafu kama ulikuwa unahitaji kuja huku, usingenipigia simu nikuletee kama kuna kitu unahitaji.
Simu. Unazungumzia kuhusu simu? Ni mara ngapi nimekupigia simu zangu ulikuwa hupokei? Eh? Leo ndo unajua umuhimu wa simu.
Nisikilize kidogo Mwasi. Yaani hili jambo nilikuwa nataka tulizungumze baada ya kumaliza msiba wa mama. Sawa eh? Nitakuelekeza kila kitu.
Unakumbuka mara mwisho uliniacha wapi? Na msibani ulikuja? Eh? Nimechoka.
Mwasi. Sikiliza kwanza basi. Haya mambo nilitaka tuzungumze baada ya kumaliza msiba wa mama. Sawa eh? Nikuelezee ilikuwaje. Mimi najua kipindi gani unachopitia kwa sasa. Hebu tafadhali naomba kisikupeleke pabaya.
Naomba uniache nichukue nguo zangu.
Mwasi.
Niache usinishike.
Sasa Mwasi, huku tunafikia wapi? Maamuzi gani unaweza kufanya hayo? Yaani hebu niambie sababu ya wewe kuniacha. Sababu ya msingi ni ipi? Eh? Sikiliza. Hichi ninachotaka kukizungumza mimi, nilitaka tuzungumze baada ya msiba wa mama kuisha. Sasa unataka kunifanyia nini? Mimi siwezi kukuruhusu bana. Yaani unajua kabisa mimi kwa kipindi hichi nakuhitaji wewe zaidi ya kila kitu.
Wewe unihitaji. Wewe huna mapenzi ya kweli na mimi. Sasa nakuacha upate huo uhuru ambao unautaka upate. Leo ndo unajua kwamba huwezi kuishi bila mimi, si ndio? Kwa yale yote uliyoyafanya. Sikia sana. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe unamthamini sana huyo rafiki yako Hussein. Basi nenda kwa rafiki yako Hussein akukumbushe wewe ni nani. Ukishajitambua utarudi kwangu na ukiweza kusimama kwenye nafasi yako kama mwanaume.
Mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa. Mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu, naye tagi amejaa tamaa akaponjwa na kewivu. Ama sina bahati nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu mi nilipo, nipo fukweni, mi nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu
Halo? Nini sasa? Tulia basi unieleze mimi nikuelewe. Unachokiongea mimi sikusikilizi. Afu sijui unaongea nini. Acha kupaniki basi. Haya, nielezee ili kuna nini? Kumbe swala lenyewe ndio hilo tu. Kwanza nashukuru kwamba umejua mimi ndugu yako na kitu gani ninachokifuatilia na umeingia kwenye mfumo wangu. Hapo unaona tutaendana sawa kabisa. Sawa Yasini, naomba unisikize kitu kimoja kuhusu pesa. Haina shida, nitakupatia, ila nilikuwa nataka tudili kwanza na Hussein kwa sababu Hussein anafuatilia mambo yangu mimi na Sam. Exactly. Yaani ni humo humo, naomba ufanye kama tulivyoongea, usikwepeshe. Kwa sasa unajua napatikana wapi, nipo loji, ila nitakapokuhitaji nitakwambia uje. Naomba kuwa makini kwa kila hatua unayopiga. Kama kuna kosa lolote, naomba unijulishe kwenye simu.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa. Mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu, naye tagi amejaa tamaa akaponjwa na kewivu. Ama sina bahati nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu mi nilipo, Nipo fukweni mimi, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani, Aya, oh, oh, ah, ah.
Nimetupwa kama fuko la taka.
Matatizo mwenzake matatizo, japo ambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau, nikikupa.